Ni katika kijiji cha Tapadany katika eneo bunge la Kacheliba ambapo niliamkia siku ya Alhamisi. Shughuli asubuhi hiyo zilikuwa chungu nzima kwa jamii hii ya wafugaji ambao wanafahamu vyema kwamba kuna sura mpya ya uongozi wanaotazamia kubadili maisha yao, kwani wao wanajiona kama jamii iliyotengwa na serikali zilizopita.
Ni kweli kwa vile ile serikali ya kwanza alitusahau kwa muda sana. Saa hizi tu wakati ya Mzee Kibaki ndio tumeona maendeleo kidogo.
Wanafahamu vyema kwamba miongoni mwa viongozi waliochaguliwa kuna mwakilishi wao katika bunge la kaunti, kuna mbunge wao katika bunge la kitaifa, kuna seneta na gavana vile vile. Mbali na viongozi waliochaguliwa, kuna kamishna wa kaunti pia.
Ni county commissioner ni kama upande ya serikali, wanatetea upande ya serikali, lakini sasa governor ndio atatetea upande ya raia.
Kufikia gavana ambaye ofisi yake iko Kapenguria, inawachukua wakazi hawa wa Tapadany mwendo wa saa 2. Gavana huyo anaitwa Simon Kachapin. Anasema yeye ndiye msimamizi mkuu wa kaunti, hasa kwenye majukumu ya kuleta maendeleo na kuhakikisha wenyeji wanapata huduma bora za mahitaji ya kila siku.
In agriculture, agriculture has been devolved, health has been devolved, county roads have been devolved, water has been devolved.
Kamishna wa kaunti hii ni Peter Okwanyo ambaye katika kijiji cha Kaibos, eneo la Kapenguria, nilimkuta akihutubia kikao cha wenyeji jamii ya Sengwer kuhusu masuala ya usalama.
Zile huduma ambazo zinatolewa na serikali kuu ambayo tunaita national government. Kazi yangu ni kuunganisha hawa kuhakikisha wanafanya kazi ambayo wameletwa kufanya.
Usalama ndilo tatizo kuu katika kaunti hii kutokana na wizi wa mifugo na mzozo ambao umeibuka kuhusu mpaka kati ya Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana.
There can't be conflict because what happens, before I go to the baraza, I usually tell the governor. I tell the governor, the governor knows. So there are some of his people, like MCAs, they are his members of county assembly. They accompany us to the barazas.
Ingawa kamishna wa kaunti anawakilisha serikali ya kitaifa hapa, gavana husimamia kamati ya kaunti kuhusu usalama mashinani inayowashirikisha viongozi wa makanisa na mashirika yasiyo ya serikali miongoni mwa mashirika mengine.
If there is an operation, of course, so far we don't have a big operation that has taken place, but leaders will have to consult because the constitution is very clear that the county government and national government have to work, are interdependent. They are really interdependent.
Wote wanasema wanashirikiana vyema na kujali maslahi ya raia kwanza. Lakini gavana anahofu kwamba mushkil unaweza kutokea ikiwa kamishna wa kaunti atatumiwa kuhujumu kazi ya gavana.
Here is that the county commissioner is doing his, okay, with consultation sometimes, but see, it's unnecessary. It's unnecessary to have parallel in the same county. Why?
Kamishna anasema yeye hana wasiwasi wowote.
In our county, what we have done, we've brought the governor closer. What we do every week, we meet our governor. We brief him about security issues, especially those ones which needs his attention.
Ni mtazamo wa kaunti ya Pokot Magharibi kuhusu utawala mashinani na jinsi majukumu ya gavana na kamishna wa kaunti yanavyotofautiana ama yanavyouwiana. Alex Chamwada, Citizen Wikendi.